Now, Azimio One Kenya leader Raila Odinga has laughed off suggestions that he could face travel restrictions outside the country should he continue with the Azimio's anti-government rallies. Odinga and his allies have dared the government to the travel restrictions enforced, adding that they are well within their constitutional rights to picket. And as NTV's Sydney Chazima reports, the leaders have also taken issue with the chief administrative secretary positions. Take a look.
On the second day of a charm offensive in Western Kenya, the Azimio Brigade pitched tent in Kitale in the county of Trans Nzoia. Azimio leaders present scoffed at the government's ploy to have the United States, United Kingdom and the European Union impose a travel ban on Raila Odinga over the anti-government meetings.
Nimesikia wanasema tio sasa baba asibaba analeta kuleta fujo, asikubaliwe kuzuru kwenda katika nchi zingine ng'ambo. Mimi sina haja, sina haja.
Sisi hapa Kenya ndio kuzuri kushinda mahali ingine. Wewe bebwa na hao wazungu wako muende Ulaya.
Wale maumau fake wameanza kupigia wazungu simu ati baba asisafiri kule nje. Tunawaambia mikutano bado, na ndio maandamano itaanza, watajikwangua watu ama namna gani?
Piga mwingine ako na njaa.
Odinga argues that his quest for mass action, demanding for electoral justice and lowering of the cost of living, is well insulated by the constitution.
Kama kuna uchafu ya hapa Kenya, ni kazi yetu sisi kusafisha. Kama kuna wizi ya kura, ni kazi yetu sisi kusafisha, na tutatumia katiba yetu.
I want to see which ambassador in Kenya accredited to Kenya will want to go against the people's power and the Constitution 2010, which vests sovereign power in the hands of the Kenyan people.
The Azimio Brigade has also taken issue with the imminent interviews to select the new cabinet administrative secretaries.
Kila siku anasema ati kazi yake na nia yake si kupeana vyeo. Saizi anapeana CAS.
Wamepanga vibaraka vyao, watu walianguka kura hapa kina Chris Wamalwa, ati wanaenda kupatiwa Chief Administrative Secretaries, wanaenda kulipa bilioni 2 kila mwaka. Bilioni 2 tunaweza kuchukua mahasla milioni 2 hapa, tuwapatie kila mtu kazi, tumlipe 1,000. 1,000 lakini ni unga mfuko 4 peke yake. Mnakubaliana na hii watu ama waende nyumbani?
Trans Nzoia Governor George Natembeya, who has been warming up to the Kenya Kwanza administration lately, found himself on the firing line for skipping the Azimio rally.
Na msiuziwe baridi. Hata leo nimeshangaa. Mimi nilikuwa nafikiria gavana Natembeya ni mtu jasiri, kumbe ni mtu muoga, kumbe ni mtu muoga.
Watu wa Trans Nzoia wanakungojea uwafanyie kazi. Na wewe kama ni governor, you are like a president. Wewe you are not subordinate to anybody. Si ndio? Ama namna gani? Akitembea si atembea aende kabisa.
Odinga and his allies maintain that the plan for mass action is still on.
Mimi nahangaika kwa madaha, siwezi kutishwa. Unanitisha namna gani? Nilikushinda. Kutisha na mimi nilikushinda. Kama unasema sikushinda, fungua saba, fungua saba.
Sydney Chazima, NTV.
Well, to security matters now. Well,